Twende kazi. Idadi ya walioaga dunia katika maandamano ya Sabasaba Ijumaa imeongezeka na kwa watu wawili baada ya mtu mmoja zaidi kuripotiwa kufariki katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu.
Na wakati huo huo, aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga alikuwa miongoni mwa wanaharakati wa haki za kibinadamu waliorushiwa vitoza machozi walipokuwa wakishinikiza kuachiliwa kwa waliokamatwa Ijumaa wakati wa maandamano katika kaunti ya Nairobi.
Mwanahabari wetu Martin Mwangi anakunjua jamvi letu la taarifa zetu kwa hii ya tanzia.
Habari za matukio ya maandamano ya Sabasaba yaliyofanyika Ijumaa zinaendelea kuibuka. Familia moja zaidi Kondele, kaunti ya Kisumu, inaomboleza kifo cha mpendwa wao. Ni mwathiriwa wa pili kufariki baada ya mwingine aliyefariki kwa jeraha la risasi Migori.
Mzee alitoka kwa nyumba saa 5, akaniambia narudi tu saa hii saa hii. Kukaa tu kidogo kitu saa 9, rafiki yake akakuja akaniambia amefariki. Akanipeleka hadi huko Nyawita, nikampata hapo akilala hapo kama amefariki.
Wanamuua kwa nini? Tunataka haki yetu, tujue huyu polisi mwenye ameua mtoto yetu ni polisi kutoka wapi?
Majeruhi wanne wanaendelea kutibiwa hospitalini Kisii na Migori.
We are, as a country, very disturbed by the events of yesterday, the deaths that came out of the ill-planned demonstrations by Azimio, destruction of property, and interference with business.
Jijini Nairobi, aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga alikuwa miongoni mwa wanaharakati waliotawanywa na vitoza machozi Central Police Jumamosi, wakishinikiza kuachiliwa kwa watu 75 waliokamatwa wakati wa maandamano.
Since yesterday, we have been trying to have them released unconditionally. We have just come from the meeting with the DCIO, with our legal team, and he was telling us that so far they have been able to process 26 of them, and then the rest have to be processed in the course of the day. Their claim is that they want to charge them for unlawful assembly, assault, and what they are calling destruction of property. From our side, we are extremely disappointed by this action of police.
Tunawagojea mahakamani ili walete hayo mashtaka yao ya kuharibu mali ya umma, ya kuandamana na mali ya kuwashambulia maofisa wa polisi. Tumekuwa katika mahakama kwa makosa kama hayo na hakuna hakimu yoyote ambaye ameshamfunga mtu kwa sababu ya kuandamana.
Wakati huo huo, Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR inasema polisi wanafanya ukatili kwa kutumia nguvu kupita kiasi, kusababisha majeraha na kukiuka sheria za waandamanaji. Martin Mwangi, NTV.